Kila aliyeokoka ni kiumbe cha kiroho kwanza, kabla hajawa kiumbe cha nafsi na kiumbe cha kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu kwanza kama roho. Aliumba kama roho. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mfano maana yake atafanya kama tunavyofanya. Atafanya kama tunavyofanya. Kwa sura yetu. Atafanana na tunavyofanana. Na Mungu anafananaje? Mungu ni roho. Kitabu kile cha Yohana 4:24. Mungu ni roho. Amen. Na kusudi la kumfanya mwanadamu kwa sura na mfano wake ni ili akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Uwezo wa mwanadamu kutawala sio jambo la kiakili, sio jambo la kinafsi, sio jambo la kimwili, ni jambo la kiroho. Kwa sababu ili mwanadamu aweze kutawala, Mungu alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Na kwenye lugha ya asili uumbaji maana yake hapakuwa na malighafi. Hakuna malighafi inayomfanya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliye roho anajiduplicate alafu roho nyingine inatokea. Anajiduplicate alafu roho nyingine inatokea. Roho hazizai kama mwili. Hazizai kama mwili. Roho inajiduplicate. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kati ya vitu ambavyo Yesu alifanya alipokuja, alirudisha. Ndio maana kuokoka pamoja na kwamba ni kuzaliwa mara ya pili, lakini kuokoka pia ni kuumbwa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Kwenye Biblia ya Kiswahili anasema amekuwa kiumbe kipya. Kwenye Biblia ya Kiingereza hasemi a new creature, anasema a new creation. Kwa hiyo aliumba tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika wokovu Mungu hakufufua kilichopotea. Mungu aliumba tena. Aliumba tena. Na aliumba kilicho bora kuliko Adamu wa kwanza aliyemuumba. Kwa sababu Adamu wa kwanza alikuwa nafsi hai. Adamu wa pili ni roho ihuishayo. Huyo ni Yesu. Warumi sura ya 8 na mstari wa 29, hao aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake wa pekee. Hilo neno mfano ni neno proton, ambayo tunapata neno la Kiingereza prototype. Tengeneza kitu, hakikisha hakina shida, kijaribu katika mazingira yote, kikisha pasi, kila kitu kingine kitengenezwe kama huyo. Yesu alikuja kama Adam, sio wa pili, wa mwisho. Mungu akamuona akishinda. Wana wote wanaozaliwa kwa kuokoka wapo kama Yesu kwenye roho zao. Wapo kama Yesu kwenye roho zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu alivyokuwa na mamlaka, dominion, juu ya nguvu za asili, kila aliyeokoka ana mbegu ya mamlaka juu ya nguvu za asili. Juu ya nguvu za asili. Kwa Yesu ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema kwamba tumekuwa viumbe au tumekuwa uumbaji mpya, ya kale, hali ya anguko imepita, yote yamekuwa mapya. Lakini hicho kimetokea kwenye roho zetu. Hebu sema pamoja nami, kwenye roho zetu. Ukitoka kwenye kuokoka, hapana mabadiliko makubwa sana katika nafsi zetu, hapana mabadiliko katika miili yetu. Ndio maana kila mmoja ataokoka mara tatu. Alipompokea Yesu aliokoka roho. Huduma ya neno inaokoa nafsi. Yesu akija ataokoa mwili.
Na tutarudi katika hali iliyo bora kuliko Adamu wa kwanza aliyeumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu sio roho peke yake, anayo nafsi, anakaa ndani ya mwili. Kwa hiyo kwenye kusudi la milele la Mungu hakuna mahali mbinguni kwa ajili ya mwanadamu. Na ndio maana kule mwisho kutakuwa na mbingu mpya na nchi mpya, kwa sababu kusudi la milele la Mungu, mwanadamu aishi kwenye nchi, Mungu ndo aishi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mara nyingi kuna namna ambavyo tunatarajia kwamba haya mambo yatatokea tutakapokwenda kuwa na Bwana. Lakini Paulo anazungumzia kwenye kitabu, au mwandishi wa Ibrania anazungumzia kwenye Waibrania 6 habari za nguvu za ulimwengu ujao. Yaani sisi tuliookoka tunaweza tukaonja nguvu za ulimwengu ujao. Yesu kutembea juu ya maji ni nguvu za ulimwengu ujao. Kuzidisha mikate mitano na samaki wawili wakala wanaume 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto ni nguvu za ulimwengu ujao. Yesu amebanwa, anataka atupwe kwenye gema, anageuka anapita kati yao na hawamfanyi kitu, nguvu za ulimwengu ujao. Yule Filipo anataka kumbatiza toashi, afu ghafla anaonekana yuko Azoto akihubiri wakati hakusafiri. Zile ni nguvu za ulimwengu ujao. Nguvu za ulimwengu ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu sio anamuokoa tu mwanadamu, Yesu sio mwokozi tu wa mwanadamu, lakini vile vile kazi ya redemption inaokoa uumbaji. Kazi ya redemption inaokoa uumbaji. Ametuokoa ili tuokoe. Ametuokoa ili tuokoe. Anatuokoa sisi na dhambi, sisi tunaokoa uumbaji na athari za dhambi. Tunaokoa uumbaji na athari za dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiwa na wokovu wa dini, hatutatembea katika mamlaka ambayo Mungu anataka tutembee nayo katika roho zetu. Na ndio maana tunatakiwa kuwa wa kiroho, wa kiroho. Kuwa wa kiroho maana yake tunatembea tukifikiri, tukifanya maamuzi, tukiishi kwa kutegemea taarifa zinazotoka kwenye roho. Huwezi kufikiri kama Mungu kwenye mwili. Huwezi kufikiri kama Mungu kwenye nafsi. Unafikiri kama Mungu kwenye roho, kwenye roho, kule ndani, kule ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namna ya kufika hapo ni kuendelea kumlisha yule mtu wa ndani na kile kilicho cha kiroho. Na kilicho cha kiroho peke yake ni neno la Mungu aliye hai. Kwa sababu neno la Mungu sio maneno tu. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyu neno wa Yohana sura ya kwanza sio maandiko. Huyu neno wa Yohana sura ya kwanza ni Yesu aliye roho ihuishayo. Roho ihuishayo. Roho ihuishayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana wokovu sio mwisho. Wokovu ni mlango wa kuingia kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Ni mlango wa kuingia kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Tunashindana sana na shetani kwa sababu tuko kwenye mwili na nafsi zaidi, lakini kwenye roho shetani hawezi kushindana na wewe. Kwa sababu mahali ulipoketishwa kwenye roho yako ni pamoja na Kristo, mkono wa kuume wa Mungu Baba, juu sana kuliko falme zote, juu sana kuliko mamlaka, juu sana kuliko usultani, juu sana kuliko nguvu na kila jina litajwalo, si katika ulimwengu tu, bali katika ule ujao pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho, roho. Bwana Yesu asifiwe. Ile sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, alichokuwa anafanya Mungu alikuwa anaufanya, hakuumba, aliufanya, aliform, alitumia malighafi kutengeneza nyumba ambayo roho itakaa, kwa sababu roho yoyote haina uhalali kuwepo hapa duniani kama isipokuwa na mwili. Haina uhalali. Haina uhalali. Haina uhalali. Hakuna roho inayoning'inia. Kuna roho ziko ndani ya miili. Sababu ili uwe na uhalali, roho iwe na uhalali wa kuwepo hapa duniani, lazima iwe katika mwili. Na ndio maana Yesu ili kupata uhalali, Mungu kupata uhalali wa kuja duniani na kumkomboa mwanadamu, ilibidi avae mwili. Avae mwili ili kumtengenezea uhalali.
Roho Mtakatifu hakuja mpaka kanisa linaloitwa mwili wa Kristo lilipozaliwa. Roho Mtakatifu haning'inii. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mwili wa Kristo. Ndani ya mwili wa Kristo. Tunaposhindana na falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho sio kwenye ulimwengu wa anga, ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, ili ile roho iwe na uhalali wa kuoperate hapa duniani, lazima iko ndani ya kitu, lazima iko ndani ya taasisi au iko ndani ya mtu. Kwa hiyo mara nyingi unapokabiliana na falme, unapokabiliana na mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, utaanza kuona unachokonoa watu, unachokonoa taasisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika nchi za kwetu za kidemokrasia, falme zinapenda kukaa katika ile mikono mitatu ya dola. Zinapenda kukaa huko. Zinapenda kukaa katika serikali kuu, executive, zinapenda zikae kwenye legislature, bunge, zinapenda kukaa kwenye judiciary. Zinakaa kwenye mifumo, lakini zinahitaji mwili ili zifanye kazi. Kwa hiyo ndio maana Paulo anasema napiga ngumi lakini sipigi hewa, kwa sababu hakuna kitu hewani. Kwa habari ya nguvu za giza, hakuna kitu hewani. Hizi nguvu za giza ziko ndani ya watu. Yesu alipotuma wanafunzi wake waende wakaponya wagonjwa na wakatoe pepo, waliporejesha ripoti, Yesu akamwambia, nalimuona shetani akianguka toka mbinguni kama umeme. Walipokuwa wanatoa watu, wanatoa roho chafu ndani ya watu, grip ya adui juu ya community ilikuwa inavunjika. Na ilipokuwa inavunjika, alianguka kama umeme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa kiroho, kuwa kiroho, kuwa kiroho ni namna unavyoishi, namna unavyofanya maamuzi yako, namna unavyofikiri. Jana mtumishi wa Mungu alisema nasi, aliyehudumu kwa habari ya Kingdom Economics, alizungumza nasi kuhusu mindset, namna ya kufikiri. Kufikiri ni kitu very powerful, ni kitu cha nguvu sana. Na kwa urahisi sana, kufikiri ni kutafuna taarifa. Ni kutafuna nini? Taarifa. Kama hazipo huwezi fikiri. Kwa hiyo huwezi ukafikiri nje ya taarifa ambazo unaziingiza ndani yako. Ukiingiza taarifa za kimwili, utafikiri kimwili na utakuwa wa mwilini. Ukiingiza taarifa za kiroho, utafikiri kwa sababu utakuwa unachakata taarifa za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakuwa wa rohoni. Akili inachakata taarifa kama tumbo linavyomeng'enya chakula. Kazi ya tumbo ni kubadilisha chakula kiwe mwili. Kwa hiyo kinameng'enya chakula, kinavunja vunja chakula, afu chakula kinaingia kikiwa kimevunjwa vunjwa kwa ajili ya kwenda kujenga mwili. Taarifa zikivunjwa vunjwa ndo zinamfanya yule mtu wa mwilini au wa rohoni. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 5. Warumi sura ya 8 mstari wa 5. Anasema, kwa maana wale waufuatao mwili au wale walio wa mwilini huyafikiri mambo ya mwili. Au tukipindua hilo andiko, ukiwa kufikiri kwako unafikiri mambo ya mwili, matokeo yake utakuwa ni Mkristo wa tabia ya mwilini. Utakuwa Mkristo wa tabia ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Au kwa maneno mengine, kama unafikiri mambo ya roho itakufanya uwe wa kiroho. Jana tulipewa lile andiko alilisema mtumishi wa Mungu, nafikiri ni Mithali 23:7, aonavyo, Kiswahili anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwenye Kiingereza anasema afikirivyo mtu moyoni. Ukiona hilo neno moyoni, anazungumzia nafsi, anavyofikiri kwenye nafsi yake ndivyo alivyo. Hakuna taarifa ambayo unairuhusu iingie ndani ambayo haitakuathiri. Kila taarifa inaathiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna namna unaweza ukaomba usifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo hebu tuangalie Warumi 12 mstari wa pili. Warumi 12 mstari wa pili.
Warumi 12 na mstari wa pili. Warumi 12 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Watu wa dunia hii wanaishi kimwili, kwa sababu taarifa zinazoingia ndani yao ni taarifa za kimwili. Wanachakata, wanafikiri taarifa za kimwili, alafu zinawafanya wawe wa kimwili. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa kinachogeuza sio Mungu nigeuze, fanya upya nia yako. Nia ni sehemu ya nafsi ambayo inahusika na kufikiri. Kufikiri ni kuchakata taarifa. Unageuza nia kwa kuingiza taarifa za kiroho. Soma, na milango iko miwili tu ya kuingiza taarifa ndani yako: macho, masikio. Unachosikiliza na unachosoma. Soma neno, soma vitabu vya wapakwa mafuta, na sio kitabu chochote. Nisaidie kumwambia jirani yako, sio kitabu cha mtumishi yeyote. Sio kila mtumishi ameitwa na Mungu kuzungumza katika maisha yako. Ukiangalia kwenye Isaya, hebu tuende kwenye Isaya 30 20 21. Isaya 30, afu tarudi hapa. Isaya 30 20 na 21. Anasema hivi, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida. Kwa hiyo sio kila chakula cha shida ni shetani, saa zingine ni Bwana. Saa zingine ni Bwana. Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba. Anasema lakini waalimu wako, hebu sema waalimu wangu. Sio kila mwalimu ni mwalimu wako. Sio kila mwalimu ni mwalimu wako. Piga picha pamoja nami, tuko chuo kikuu, tuko chuo kikuu. Eh? Dickson anasoma pharmacy. Mimi nasoma uhandisi madawa na usindikaji bidhaa. Professionally baba wewe ni mtumishi wa Mungu, ulisoma professional, ulisoma nini? Entrepreneurship. Okay. Anasoma tuko darasa, tuko chuoni, anasoma entrepreneurship. Wewe ulisoma nini mzee? ICT. Mzee ulisoma nini? Finance. Wewe ni mtu wa theology. Sasa fikiria mtu wa theology anasoma theology alafu anaingia kwenye madarasa ya chemical and process engineering. Wale ni walimu lakini sio wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe wa famasia, pamoja na kwamba famasia na chemical and process engineering zinafanana, ukiingia kwenye vipindi vya chemical and process huku kuna walimu wabobezi lakini sio wa kwako. Kwa hiyo sio kila mwalimu ni wa kwako. Unapoingia kwenye bookshop sio kila kitabu cha kwako. Inabidi ujue walimu wako. Inabidi ujue walimu wako. Mariamu aliposhika mimba ya Yesu hakupelekwa kila mahali, alipelekwa kwa Elizabeti. Alipelekwa kwa Elizabeti. Bwana Yesu asifiwe sana. Elizabeth alimtangulia kwa miezi 6. Kwa hiyo alikuwa anajua mambo ya morning sickness, alikuwa anajua athari za kushika ujauzito, vitu ambavyo vingeweza kumfanya Mariamu nimepata shida, ni anamtia moyo. Hiyo sio shida, ndivyo ilivyo unaposhika ujauzito. Miezi 3 ya kwanza utatapika sana. Miezi 3 ya kwanza kuna harufu utazichukia. Miezi 3 ya kwanza kuna chakula utachukia. Huumwi, ni mabadiliko ya kikemikali, biokemia ambayo yametokea kwenye mwili wako kwa sababu ya ujauzito ulioubeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue walimu wako. Anasema lakini walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako. Usimeze kila kitu. Taarifa zikiingia ndani yako hazikuachi vile zilivyokukuta. Kwa hiyo the wrong information zitakuharibu. Wrong information itakuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jua walimu wanaohudumia maisha yako. Know your teachers. Mimi najua walimu wanaohudumia maisha yangu. Sisikilizi wengine zaidi ya hao. Napita humo humo, napita humo humo kwa walimu hao. Na nikiwasikiliza wakizungumza tu kuna vitu vinaruka ndani yangu. Kuna vitu vinaruka ndani. Unapomsikiliza mtu na hakuna kitu kinaruka ndani yako, ni ishara sio mwalimu wako. Na wengi vitu vya ndani vimeuawa na watu wasio walimu wetu. Sio kila mtu anaweza akakufundisha. Kukubali kufundishwa na kila mtu sio unyenyekevu, ni ujinga. Ni ujinga. Wako watu wanasema na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna chakula tu cha kawaida cha mwilini. Sio kila mwanadamu anakula chakula sawa. Chakula cha mwanajeshi sio sawa cha raia. Chakula cha mwanamichezo hakifanani na mtu ambaye anabeba mizigo mizito bandarini. Kila mmoja ana chakula chake kwa Alivyo. Na ndio maana neno la Mungu linasema nitawapa, hata kupa mchungaji, atakupa wachungaji, walimu kadhaa, wachungaji watakaopendeza moyo wake, watakao kulisha na ufahamu na maarifa. Sio kila ufahamu, sio kila maarifa yanalisha hatima ulionayo. Sio kila maarifa. Kuna maarifa mengine yanaua hatima ulionayo. Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa kule Babeli, wangekula chakula cha mfalme kingeua kile ambacho kilikuwa kiko ndani. Wakajua kwamba kile ni chakula, ukiangalia ni chakula ambacho wanakula cha kawaida tu. Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wakasema, unajua unaweza kufikiri ni kwa sababu ni vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, lakini Paulo alikuwa na kiwango cha ufahamu, hata kama chakula kimetolewa sadaka kwa sanamu anakula. Anakula. Lakini wakiwepo watu dhaifu ndo hali ili asiwakwaze. Kwa sababu yeye anajua hakuna Mungu mwingine ila Mungu naye muabudu. Hayuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale walijitenga wasinajisiwe na chakula cha mfalme. Wakawa wanakula mtama na maji. Na wakanawiri kuliko wale ambao walikuwa wanakula chakula cha mfalme. Kwa sababu walijua kuna namna kile chakula kingewaharibu. Kingewaharibu. Kwa hiyo kuwa makini unasoma nini. Mwanzoni wakati naanza nilikuwa nakula kila kitu. Lakini kile ambacho hakifanani na wewe ukikiingest mapema tu utaanza kupata shida. Ukipata shida sio kwamba wewe una shida, roho yako inakwambia hiki sio chakula chako, hiki sio chakula chako, hiki sio chakula chako, achana nacho. Kwa hiyo jua nani anakulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema Warumi 12:2, anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yaliyokubalika na yaliyo kamili. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unaposoma maneno ya Mungu, unajua hata tunaposoma maneno ya Mungu hatuoni vitu sawa huko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana chuo cha theolojia ni moja ya vitu ambavyo vinaua roho ya ufunuo kuliko kitu kingine chochote. Sababu wote tunafundishwa. Samaki anafundishwa kupanda miti wakati sehemu yake ni kwenye maji. Tembo anafundishwa kuogelea. Tembo kuogelea kunamsaidia nini? Tembo hahusiki na mambo ya kuogelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bata anafundishwa kuruka. Bata kuruka kunamsaidia nini? Yeye ni terrestrial animal. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna elimu nyingine inaweka uwezo ndani yako ambao huhitaji. Inaziba tu, inaleta msongamano tu ndani yako. Huhitaji hayo maarifa. Ingekuwa ni chakula cha kawaida inajaza tu choo. Chakula kinachojaza tu choo hakikusaidii chochote. Kwa kuwa makini unakula nini? Kuwa makini unakula nini? Na ndio maana huduma hii inapoandaa conference kama hii haimchukui tu mwalimu yoyote, haimchukui tu mwalimu yoyote. Moja ya mafuta ambayo yako juu ya mchungaji sio tu kulisha, lakini pia kutafuta chakula kwa ajili ya kondoo. Na sio lazima akuulize wewe, anaenda anamuuliza Mungu, tuna conference, ni walimu gani watakuja hapa watasema na maisha yetu? Na kila mwalimu ambaye anasimama, yani akizungumza tu kuna kitu ndani kinafanya pa, unajua hiki ni chakula kwa ajili ya hatima ambayo nimeibeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nina hamu sana ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu George, kwa sababu namsikiliza clip zake nazionaga fupi fupi. Natamani nisikie ndefu. Nafikiri kwenye semina hii nitasikia masaa saa moja na nusu, saa moja na nusu la mafundisho anayefundisha. Kuna kitu anacho na najua anacho. Kuna kitu anacho na najua anacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuwa makini unakula nini. Nisaidie kumwambia jirani yako kuwa makini unakula nini. Kwa sababu roho yako kuwa hai na kuwa na nguvu inategemea sana chakula unachokula. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 2 anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa. Na sasa ya Biblia sio kipindi cha muda, as long as hujui, hata kama ni miaka 30 ndio sasa umeokoka. Ndio sasa umeokoka. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Maziwa ni neno la Mungu linalolisha, ni ya akili kwa sababu ni neno ambalo ni la kiroho, lakini linaelezwa na walimu wako mpaka akili yako inaelewa vitu vya rohoni. Inaelewa vitu vya rohoni. Anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili Yasiyogoshiwa. Anasema kwenye tafsiri ya Kiswahili anasema mpate kuukulia wokovu. Lakini hasa upate kukua kiroho. Upate kukua kiroho. Kwa sababu unalisha mwili, unalisha nafsi, lakini wengi wetu tunazembea katika kulisha roho zetu. Kinachoweza kulisha roho zetu ni neno ambalo tumelielewa. Na neno ambalo umelielewa sio kwa sababu unaweza ukalisema, hata mtu aliyekariri anaweza akalisema. Neno ulilolielewa, ushahidi ni kwamba unaliishi. Kama neno huliishi, hujalielewa. Hujalielewa na unahitaji kuendelea kufundishwa. Kwa sababu kuishi kiroho ni ujuzi. Mazoezi yafaa kwa mwili kidogo, lakini yafaa kujizoeza ili kupata utauwa. Kwa sababu lazima ujizoeze, ujinidhamishe ili upate utauwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Husomi kwa sababu unajisikia kusoma. Unasoma kwa sababu umeamua unataka kuleta mabadiliko katika roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwenye Luka 1:80, mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni. Kwa kama ukui, hamna nguvu inaongezeka rohoni. Anasema akakaa sehemu ya majangwani mpaka alipofunuliwa kwa Israeli. Ni hatari sana kufunuliwa wakati hujakuwa. Vitu utakavyokutana navyo vitakupiga tu mtama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia kwenye Efeso pale sura ya 4 na mstari ule wa 15. Pale mstari wa 11 anasema ametoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa waalimu. Na jamani, hizi huduma tano sio mbwembwe ambazo tunaziona leo. Mtume anafundisha na kuhubiri, lakini akifundisha na kuhubiri, Kristo anaumbika ndani yako. Paulo alipokuwa anasema vitoto vyangu vidogo ambaye ninaugua utungu mpaka Kristo aumbike ndani yako. Na ni zaidi ya kuomba, alikuwa anaomba na alikuwa analeba katika neno. Alikuwa anawafundisha. Kwa alikuwa anawaombea na huku anawafundisha. Kwa nini alikuwa anawaombea? Kule kuwaombea kulifanya maneno anayoyazungumza yalikuwa yanaingia kwenye roho yao na yanamuumba Kristo ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii akifundisha na akihubiri anamfunua Kristo ndani ya kanisa. Anamfunua Kristo. Mwinjilisti akihubiri. Sasa huyu ni mwinjilisti ndani ya kanisa. Sizungumzii mwinjilisti huduma ya nje. Hizi huduma tano, kuna huduma ya mwinjilisti kule nje kuleta watu kwa Yesu, lakini iko huduma ya mwinjilisti ndani ya kanisa. Anapofundisha na kuhubiri ndani ya kanisa, anapofundisha na kuhubiri ndani ya kanisa, analiamsha kanisa liwe na utayari wa kuzungumza habari njema za Yesu. Wengine watazungumza habari njema za Yesu, lakini mwinjilisti kila anapohudumu anaweza akaachilia vile vile mzigo wa watu kutoa kwa ajili ya effort za uinjilisti. Na ndio maana tunahitaji wainjilisti waje wahudumu katika makanisa yetu ili waambukize hicho kitu ndani ya kanisa. Mchungaji anapofundisha, anapohubiri, analisha kanisa la Mungu. Yesu anakuwa ni mkate wa uzima ambao unalishwa. Kwa hiyo watu wanajengwa na chakula ambacho mchungaji anakileta. Mwalimu anamuelezea Kristo. He explains Christ to the church. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ametoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na waalimu. Wengine wanasema ni huduma tano, wengine wanasema ni nne. Iwe tano, iwe nne, tunajua ni mitume, tunajua ni manabii, tunajua ni wainjilisti, wachungaji na waalimu. Na anasema ni kwa kusudi la kuwakamilisha. Kiswahili ni kukamilisha, neno la Kiingereza ni kuequip, kuwapa vitendea kazi kanisa. Kuwapa vitendea kazi kanisa. Anasema kwamba ili kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Na wakati kazi ya huduma inatendeka na huduma zile tano zinaendelea kuhudumu na mwili wa Kristo unajengwa, kazi ya huduma inafanyika, mwili wa Kristo unajengwa. Wale watu ukiangalia mstari wa 13 anasema mpaka tutakapofikia umoja wa imani. Mungu hajatuita tuwe na umoja wa kidhehebu. Ametuita tuwe na umoja wa imani. Toka kipindi cha kanisa la Agano Jipya la kwanza kulikuwa na Wakefa, kulikuwa na wa Paulo, kulikuwa na wa Apolo na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tutakapofikia umoja wa imani, afu anasema na kumjua sana mwana wa Mungu. Kumjua sana nani? Mwana wa Mungu. Hata tuwe mtu mkamilifu. Ukamilifu unakuja kwa kujua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uliingia Bishop Dickson, uliingia Muhimbili mwaka gani kusoma? 98 mpaka 2002. Ile kozi ni miaka 4. Unajua nini kilitokea alipoingia? Ulikuwa umesoma nini? Ulikuwa umesoma nini A level? PCB. PCB. Kwa hiyo aliingia Muhimbili ana ufaulu mzuri wa fizikia, kemia na biolojia. Ufahamu wa fizikia, kemia na biolojia haviwezi kumfanya awe mfamasia. Lakini kwa miaka 4 aliingia darasani, akajazwa maandiko ya famasia kwa miaka 4. Maarifa siku zote yana nguvu ya kumbadilisha yule anayepokea yale maarifa awe kama yale maarifa. Kwa maarifa ya famasia yanamfanya yule ambaye anaruhusu yale maarifa yaingie ndani yake yamfanye mfamasia. Mfamasia ni mtu gani? Mfamasia ni mtu ambaye kila anachokiangalia anakipima kwa maarifa ya famasia yaliyoko ndani yake. Kila anachokiangalia anakiangalia kwa maarifa ya famasia yaliyoko ndani yake. Mwaka 89 niliingia chuo kikuu cha Dar es Salaam nikiwa na ufaulu mzuri wa fizikia, kemia na hesabu. Nikaanza kuingia darasani kwa miaka 4, naingia darasani najifunza maandiko ya uhandisi madawa na usindikaji bidhaa. Baada ya miaka 4 nikawa mhandisi madawa na usindikaji bidhaa. Ila sisi tunataka kuwa wana wa Mungu bila maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu funga mkanda niseme kitu kizito kidogo. Yohana 1:12. Wote waliompokea hakuwafanya wana wa Mungu, aliwapa uwezo wa kufanyika. Sio kila aliyeokoka ni mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aliyeokoka ni mtoto, lakini sio kila mmoja aliyeokoka ni mwana. Wanapewa uwezo wa kufanyika wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto anazaliwa anaokoka. Isaya 9:6. Lakini wana wanatolewa. Unto us a child is born, a son is given. Kwa unapozaliwa mara ya pili, mtoto. Wakorintho wa kwanza 3, Paulo anazungumzia habari ya kuwa watoto wachanga. Lakini kwa kadiri neno la Mungu linavyoingia ndani na kubadilisha namna tunavyofikiri. Nasikia ukishabadilisha namna unavyofikiri, huhitaji kujitahidi kubadilisha tabia. Badilisha tu namna unavyofikiri, itabadilisha tabia ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasemaga hivi, chochote unachokifanya kwa siku 21 mfululizo bila kuacha, muda ule ule na kwa time span ile ile kila siku, kinageuka kinakuwa tabia. Na chochote unachorudia kukifanya kwa masaa 10,000, unakuja unakuwa master wa hicho kitu. Master wa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachopungukiwa katika mwili wa Kristo, tunapungukiwa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo hasemi kwamba sivyo mlivyohubiriwa Kristo. Alisema sivyo mlivyojifunza Kristo. Kwa sababu usipojifunza Kristo, huwezi ukawa kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka sote tutakapofikia umoja wa imani na kumjua sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, kufika kwenye kimo cha cheo cha ukamilifu cha Kristo. Mstari wa 14, tusiwe tena watoto wachanga tukirushwa huku na huku na kila aina ya mafundisho. Wewe ukiona kila aina ya mafundisho yanakubeba, wewe ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nilipokuja miaka 10 iliyopita kuna kitu kingine ulikuwa unakihubiri. Miaka 10 kabla hapo ulikuwa unahubiri kitu kingine kabisa. Sasa hivi unahubiri kitu kingine. Nikija miaka 10 kuanzia sasa umebadilisha message. Roho amebadilisha gia. Roho habadilishi gia. Habadilishagi gia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna eneo ambalo umeitwa wewe kutumika katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 40 iliyopita huu ulikuwa ni mkono, haukuwa mkubwa hivi lakini ulikuwa ni mkono. Miaka 40 baadaye bado ni mkono, bado ni kiungo kinachofanya kazi ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa usibadilishwe na kila upepo wa mafundisho. Kuna eneo la kwako, au mfamasia, au mhandisi, au daktari, au mhasibu, kuna eneo la kwako. Tulia kwenye eneo la wito wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tusiwe watoto wachanga ambao Tunatupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Sasa udanganyifu sio uongo. Udanganyifu ni ukweli ambao umeingiziwa uongo kidogo. Chachu kidogo tu inachachua donge zima. With time, contamination ya kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme kwa mfano, umeenda mahali, unaenda kuchukua baga, mikate ambayo ndani ina nyama. Afu wakati uko pale unanunua, wanakuwekea vitu, wanakuwekea kinachohitajika kuwekwa, wanatengeneza, alafu kabla hawajafunika mkate wa juu, wakachukua katone kidogo tu cha kinyesi cha mwanadamu, wakakiweka kwenye ile baga. Utakula, utaacha? Kwa nini? Kwa sababu japokuwa ni kidogo, lakini inatosha kuchachua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwa mara nyingi udanganyifu unaingizwa kwa ujanja na huwezi kugundua mpaka uwe rohoni. Mpaka uwe rohoni. Saa zingine kinachozungumzwa kinasikika kama kiko sahihi, lakini reaction ya roho yako, unasema hiki kitu, mbona akili yangu hainionyeshi kisicho sahihi? Yule mwanamke mwenye pepo la uaguzi, binti yule mwenye pepo la uaguzi, alikuwa anawafuata Paulo na timu yake. Anasema hawa ni watumishi wa Mungu, wanawaambieni habari za kweli, wafuateni. Biblia inasema kwamba kwa muda mrefu Paulo akataabika ndani. Na kilichomfanya ataabike muda mrefu kabla hajachukua hatua, akisikiliza anachosema ni sahihi, lakini roho iliyo nyuma ya kile anachosema ndio ilikuwa na trouble roho yake. Baadaye akageuka akasema, pepo kwa jina la Yesu toka. Yule binti akafunguliwa na roho chafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu gani kinatuvuruga kwenye mafundisho? Hakuna fundisho, hakuna elimu ambayo haisafiri na roho. Iko roho nyuma ya kila elimu. Ipo roho, au nzuri au mbaya, au ya yule anayefundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule, kwa sababu roho ziko aina tatu. Kuna roho wa Mungu, kuna Mungu na roho za upande wa nuru, kuna roho za giza, na vile vile kuna roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu. Yohana alikuwa na roho ya mwanadamu Elia. Alikuwa na roho ya mwanadamu Elia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna roho. Petro wakati alipokuwa anafundisha habari za wokovu, alikuwa anazungumza habari za wokovu, ghafla wakajaa Roho Mtakatifu kabla hajamaliza mahubiri yake. Ezekiel sura ya 2, wakati Mungu anamwambia Ezekiel, mwanadamu simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Anasema nikasimama, akanisemesha, roho ikaniingia, ikanisimamisha. Kwa hiyo unaposikiliza mafundisho, kuna roho inakuingia alafu inakusimamisha kwenye hatima yako. Kuna shida nyingi kule tulipotoka, kuna shida nyingi, kuna misiba mingi maishani mwetu. Tunaomba ili ishe, wakati sio issue za nguvu, ni issue za hekima. Kuna kitu unahitaji tu kujua, alafu ufanye hicho unachojua, alafu kitabadilisha hiyo shida na msiba. Na ndio maana ukiwa na shida, ukiwa na msiba, Mungu hakuletei waombaji, anakuletea walimu. Anakuletea nani? Walimu. Na walimu is just a general term. Wanakuja watu wa huduma tano tofauti tofauti kwa kadiri wanavyokuhudumia. Kuna kitu kinatokea kwenye roho yako kinachokubadilisha. Kinachofanya nini? Kinachonibadilisha. Ukiangalia pale kwenye Efeso 4 na mstari ule wa 15 anasema kwamba hebu tuende pale 4:15. Anasema lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yani Kristo. Kwa hiyo tunaweza tukakua mpaka tukawa kama Kristo. Lakini lazima ushike kweli. Kuishika kweli sio kuikariri, ni kuishi kweli ambayo Mungu anaileta katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila kitu ambacho tunahudumiwa katika kongamano hili halina nguvu ya kubadilisha maisha yetu mpaka tuanze kuishi. Mpaka tuanze kufanya nini? Kuishi. Yesu akawaambia wanafunzi waliomwamini, mkiendelea, if you abide, mkiendelea katika neno langu, ninyi mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na lile neno wanafunzi kwenye Kiingereza, kwa sababu kwenye Kiingereza neno mwanafunzi anaweza kawa pupil wa msingi, student ambaye ni mwanafunzi wa sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu, na kuna neno hilo disciple. Neno lililotumika pale ni disciple, mtu anayejifunza kwa nidhamu, sio kwa sababu anapenda, inabidi.
Nidhamu manake sio napenda, sio najisikia, inabidi. Hebu mwambie jirani yako inabidi. Hebu mwambie tena inabidi. Hiyo ndio maana nidhamu, inabidi uamke, usome. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo disciple ni mwanafunzi ajifunzae kwa nidhamu toka kwa mwalimu wake, sio ili afaulu mitihani, ili awe kama mwalimu wake. Ili awe kama mwalimu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya Yesu mitihani ambayo tunakutana nayo katika maisha, kwa kadiri tunavyoifaulu, hatuifaulu kwa kuiandika, tunaifaulu kwa jinsi ambavyo tunaishi, tunafaulu kwa jinsi ambavyo tunaishi, na kwa kadiri tunavyofaulu kwa jinsi ambavyo tunaishi, tunakuwa transformed, tunabadilishwa ili tufanane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu, mfanano wa Yesu mazima ipo ndani ya roho yako. Iko ndani ya roho yako. Hakuna Yesu atakayeongezeka ndani ya roho yako zaidi ya huyo Yesu ambaye yuko ndani ya roho yako. Lakini kwa kadiri unavyokuwa, kilicho ndani ya roho yako kinajitokeza, kinakuja nje. Kinakuja nje na kinaonekana kwenye kila unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ushahidi wa kwamba tumeishika kweli, maana yake tunaishi kweli. Tunaishi kweli. Kuna hebu naomba twende Matendo 26 na mstari wa 24. Matendo 26 mstari wa 24. Anasema alipokuwa Paulo huyo akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo una wazimu. Hebu sema hilo neno, una wazimu. Nini maana ya kuwa na wazimu? Hufikiri kama watu wengine wanavyofikiria. Ndio maana ya wazimu. You don't think like others think. You don't live like others live. Yaani wewe una mfumo wako tofauti kabisa. Una wazimu. Kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Lazima usome kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uwe na wazimu. Usifikirie kama watu wa dunia. Ufikirie kama watu watokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna aliyeokoka ambaye ametokea Kilimanjaro, Arusha, sijui Bagamoyo, sijui, anasema kwamba aliyezaliwa toka juu yuko juu ya vyote. Unapookoka umezaliwa toka juu, uko juu ya vyote kwenye roho yako. Kwenye roho yako. Unavyoendelea kukua, kile cha rohoni kinaingia kwenye nafsi yako. Kule kwenye nafsi kuna fikra, kule kwenye nafsi kuna hisia, kule kwenye nafsi kuna utashi, maamuzi. Kufikiri kwako, kuhisi kwako na maamuzi yako yakiathiriwa na neno. Huyo ndo mtu wa rohoni sasa. Huyo ndo mtu wa rohoni. Huyo ndo mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Na ufunuo, najaribu kuangalia mtu ambaye amekuja na mtandio mkubwa hapa. Nani amekuja na mtandio mkubwa? Mtandio mkubwa. Jamani, hakuna mtu amekuja na mtandio mkubwa wakati ni birthday, naomba. Alafu naomba mtu mmoja ambaye anajijua ni mfupi yeye. Yaani wewe unajijua tu ni mfupi. Ah, huyu mrefu sana. Haitamfunika hii. Hakuna mtu mwenye mtandio mkubwa kuliko huu. Naomba mtu mfupi. Yaani wewe hujui kwamba ni mfupi mpaka nianze kutafuta. Ufupi sio ajabu. Mungu anaumba warefu na wafupi. Wewe utafunikwa na hii kweli ulivyo mrefu hivi? Hebu njoo huku mbele. Hebu naomba kitu kimoja haraka. Kitu kimoja. Nataka uelewe ufunuo ni kitu gani. Mami, kaa hapo. Tumuombe Mungu imfunike kabisa. Sasa wewe unajua kilicho chini hapo kwa sababu umemwona akija na nikimfunika. Lakini kama ningemfunika wakati haupo, ukija hapa nikiuliza nani huyu nimemfunika hapa? Yaani huna namna ya kujua. Sasa Yesu mwanzoni yuko hivi. Revelation, the spirit of revelation and wisdom inaondoa hii veil ili umuone Yesu kama alivyo. Ili umuone Yesu kama alivyo. Kabla hujamuona Yesu kama alivyo, huwezi ukabadilisha ufanane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Agano la Kale, Mungu akubariki mama yangu. Utarudisha mtandio. Katika Agano la Kale tunaona kivuli cha jambo hilo kwa Yakobo na jinsi ambavyo Mungu alihamisha utajiri wa Labani kwenda kwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Wakakubaliana mshahara.
Akasema kwamba kuanzia sasa akionekana kwangu, yani watolewe wanyama wote wenye madoa, wenye milia na wenye maraka, watolewe wote, majike na majume, toa wote. Alafu kuanzia sasa kila anayezaliwa na madoa, milia na maraka atakuwa wangu. Mungu akasema kuna namna mbili ya kuzalisha mbegu ya namna hiyo, au DNA ya mbegu ambayo inaingia ndani ya wanyama jike iwe na hiyo signature ya madoa, milia na maraka. Hiyo ni namna moja, na ni namna ambayo kila mmoja wetu wataalamu wa kilimo na ufugaji wanajua. Lakini kuna namna ya kwangu mimi ambayo mimi najua. Wewe katafute mti unaitwa mti wa mluba, afu bambua ule mti. Kwenye ule mti kuwe na miti ambayo ina milia, kuwe na mti ambayo ina madoa, kuwe na miti ambayo ina marakaraka. Alafu iweke mbele ya mahali ambapo wanyama wanakunywaga maji, kwa sababu wakati wanapokunywa maji watakuwa wanaona madoa, milia na maraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu anaona madoa, milia na maraka, haijalishi DNA ya mbegu ambayo inampanda yule jike, haconceive kilichoingia, ana conceive anachokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuangalia madoa, milia na maraka inamfanya yule anayetungwa mimba ndani akizaliwa ana madoa, milia na maraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni type ya kitu ambacho Mungu anakuja kufanya kwenye Agano Jipya. Ukija kwenye Agano Jipya, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3, twende mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini msingi kuwa mwana wa Mungu ni unapofika mahali wa kitabu kile cha Warumi 8:14, wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa nani? Ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ayubu 32 na mstari wa 18, Ayubu anasema nimejaa maneno, kwa hiyo roho iliyo ndani yangu inanihimiza au inaniongoza au inanisukuma au inanielekeza. Kwa hiyo huwezi kuongozwa na roho mpaka uwe na neno ndani, kwa sababu Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema akija atawaongoza, awatie, awasubmerge, awabatize, awazike, awafunike na kweli yote. Unajua ukishakifunika kitu na kitu, huoni kile ambacho kimefunikwa, unaona kinachofunika. Huoni kilichofunikwa, unaona kilichofunika. Ndio maana Paulo anasema ninyi ni barua iliyo wazi inayosomwa na watu wote. Biblia sio kitabu ninachosoma. Biblia ni maisha ambayo watu wa kanisa wanaishi. Watu wa kanisa wanafanya nini? Wanaishi. Sisi tunasoma Biblia, dunia inatusoma sisi tunavyoishi. Wanamwona Yesu kwenye namna tunavyoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Leo andiko mbona tumelitoa? Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba hata tuitwe wana wa Mungu. Anasema na ndivyo tulivyo. Japokuwa ulimwengu haufanye nini? Hautuelewi, haututambui. Kwa kuwa haukumtambua yeye. Walikuwa wanaona ni mshikaji tu anapita, anapita. Anapita Galilaya, Nazareti. Hamna kitu chema kinaweza kikatoka Nazareti. Lakini mstari wa pili, angalia. Mstari wa pili. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Sasa hii tunafikiri tutakavyokuwa atakapokuja. Kwenye maisha haya. Sasa impact ndio ina watu wakiwa hivi. Anasema lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa, atakapofunuliwa, kile kinachomfunika Yesu kitakapoondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafanana naye kwa maana tutamuona kama alivyo. Kwa hiyo fundisho lisipoweza kumuonyesha Kristo, kanisa haliwezi kugeuka likawa kama Kristo. Ni mpaka kanisa limuone Kristo kwenye maarifa yanayokuja kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Kristo sio mtu, ni cheo. Yesu aliye Kristo alimfanya kuwa Bwana na Kristo. Kristo manake the anointed and his anointing. Mpakwa mafuta na mafuta yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kazi ya neno ni kumfunua Kristo tuwe kama Kristo. Kazi ya Roho ni kutufanya tuishi kama Kristo. Tuishi kama Kristo. Jiandae kuona watu wanatembea juu ya maji. Jiandae kumwona Bishop Sami amekosa usafiri, lakini ndani ya masaa mawili anatakiwa kuwa hapa madhabahuni na yuko Nairobi. Alafu ndani ya saa moja unamwona yuko hapo madhabahuni. Ni nguvu za zama zijazo. Hebu angalia Warumi 8 kuanzia mstari wa 19. Warumi 8 na kuanzia mstari wa 19. Nachosema sisemi sana ili uelewe, nasema sana ili nikuchokoze uanze kujinidhamisha katika mambo ambayo nayazungumza, afu automatically utazidi kuwa wa kiroho. Utazidi kuwa wa nini? Wa kiroho. Anasema kwa maana viumbe vyote, viumbe vingapi? Pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na viumbe sio wanyama tu, mpaka mimea inasubiri kwa shauku kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Mstari wa 20. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, sio kwa hiari, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Yaani uharibifu unaoona duniani, Mungu ameruhusu uharibifu lakini kwa tumaini. Yaani kabla kanisa halijaondoka, kila kitu kitakaa sawa. Siasa itakaa sawa, biashara itakaa sawa, jamii itakaa sawa, masuala ya afya yatakaa sawa, elimu itakaa sawa. Itaathiriwa na wana. Anasema mstari, umeenda wapi mpendwa? Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha kwa tumaini. Mstari wa 21. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu haweki huru tu waliookoka. Amen. Unajua kwenye Biblia, na baba unajua kwa sababu ya huduma ambayo umekulia, kuna mwokozi, alafu Obadia anazungumzia waokozi. Kuna Savior Jesus Christ, alafu kuna Saviors the church, plural, wingi wa wokozi. Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Wewe utakuwa mwokozi kwenye sekta ya elimu, utakuwa mwokozi kwenye biashara, utakuwa mwokozi kwenye kilimo, utakuwa mwokozi kwenye eneo la ufugaji, utakuwa mwokozi kwenye uvuvi, utakuwa mwokozi kwenye taaluma, utakuwa mwokozi kwenye utawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu siwezi mimi nikawa familia moja na simba wa kabila la Yuda, alafu mimi niwe paka wa Tandale. Mimi pia ni simba. Mimi pia ni simba. Na wa kabila hilo hilo la Yuda. Kwa sababu tu kabila moja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema kwamba anayeokoa na hao wanaookolewa wote watoka kwa nani? Kwa mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alizaliwa na Mungu. Hata wewe pia ulipokuwa ulizaliwa na Mungu kwa neno la uzima na roho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiangalia, unajua mara nyingi tunasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi, Warumi 8 mstari wa 29. Lakini Waibrania 12 kanisa linaitwa kanisa la wazaliwa wa kwanza. Lingeitwa kanisa la mzaliwa wa kwanza, ingemaanisha kanisa la Yesu aliye mzaliwa wa kwanza. Kama ni kanisa la wazaliwa wa kwanza, kila aliyeokoka ni mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nisome tena mstari wa 29, turudi pale kwenye 8. Tulikuwa tuko wapi? 21. Hebu turudi 21. Mstari wa 21. Hivi vitu hujitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu. Hapata kuwa na uharibifu tena kwenye siasa. Hapata kuwa na uharibifu kwenye biashara. Hapata kuwa na uharibifu kwenye elimu. Tumaini la nchi zetu sio kubadilisha chama cha siasa, sio kubadilisha nani anaongoza. Wana wa Mungu katika nchi hii wafunuliwe. Hii nchi itabadilika, barabara zitapona, usafiri wa ndege utapona, wa meli utapona, usafiri wa barabarani utapona, kila kitu kitapona, sababu wana wa Mungu watafunuliwa. Watakuja kanisani kuboost, wakirudi wanaenda kwenye respective areas ambazo Mungu amewapeleka. Kila mara Mungu alipokuwa anataka kuleta uponyaji mahali popote, alipeleka mtu wake.
Alimpeleka Yusufu Misri, alimpeleka Mordekai kwa mfalme wa Asuero, alimpeleka Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, aliwapeleka Babeli ili kupeleka hekima ya ufalme inayobadilisha katika falme zile, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kuna maneno Yesu alizungumza nikakutana nayo sehemu nyingine yanazungumza tofauti. Nafikiri ilikuwa kwenye kitabu cha Yohana 14, Filipo alimuuliza, tuonyeshe Baba. Akasema, ebo, niko na nyinyi wakati wote hamjui Baba. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Kwenye tablet yako una picha yako? Nani ambaye una picha yako humo? Okay. Hebu nirushieni picha ya Bishop Sami hapo. Irushi, kuna saa nataka niulize ili tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Rusha hapo picha ya Bishop Sami. Mimi naomba niulize swali. Yule pale ni nani? Naam? Kabisa una uhakika ni Bishop Chacha, si ndio? Yule ni nani? Ni picha najua, lakini ni nani? Na huyu hapa ni nani? Mbona mnanichanganya? Yule kule ni nani? Na huyu hapa ni nani? Sasa tumchukulie huyu ni Mungu asiyeonekana. Alafu yule ni Mungu anayeonekana. Anaitwa Yesu Kristo. Nafikiri kuna shida technical. Unaweza kukaa mtumishi wa Mungu wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu atamwona Mungu leo, kesho wala kesho kutwa, wala katika umilele. Hatutakaa tumuone Mungu. Anakaa kwenye mwanga asiyoweza kukaribia mtu. Ila Yesu ni udhihirisho unaoonekana wa Mungu asiyeonekana. Katika Yesu utimilifu wa Mungu, hakuna kilichobaki. Utimilifu wa Mungu unakaa ndani yake kwa jinsi ya mwili. Kwa ukimwona Yesu, ufunuo wa Yesu, umemwona Baba. Kwa maneno mengine, hakutakuwa na mtu, mtumishi wa Mungu, hakutakuwa na mtu tukifika kule ambaye atakuwa na kiu ya kumwona Baba, kwa sababu tumeshamuona Yesu. Kwa hiyo tushaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Waislamu wanasema nyewe mnaabudu miungu mingapi? Moja. Ngoja nichukue mfano wa maji. Maji. Acha tu hivi. Hii ni nini? Ikiganda inakuwa ni nini? Barafu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukichemsha haya maji alafu mvuke ukaanza kinachotoka pale kinaitwa nini? Mvuke ni nini? Kwa ni maji hayo hayo, barafu ni kwenye form ya solid. Haya ni maji kwenye form ya kimiminika. Mvuke ni maji katika form ya mvuke. Lakini barafu, kimiminika na mvuke vyote ni maji. Tunapata shida gani kwamba Yesu ni Mungu? Tunapata shida gani? Tunapata shida gani kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu? Tunapata shida gani? Ni Mungu huyo huyo mmoja ambaye anajidhihirisha katika namna tofauti kutegemeana na kusudi analotaka alitimize saa hiyo. Lakini kwa sababu haishi kwenye mipaka ya muda, sio lazima awe barafu peke yake. Anaweza kawa barafu, anaweza kawa kimiminika na akawa mvuke. Lakini ni huyo huyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yesu Baba anaweza akawa huko aliko, na sijui aliko ni wapi. Sababu tunasema yuko mbinguni, lakini hapo mwanzo aliziumba mbingu na nchi. Kabla hajaumba mbingu yeye mwenyewe alikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anakaa wapi kabla hajaumba mbingu? Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotaka kushuka ililazimika aje katika Yesu, lakini haimaanishi kwenye kiti cha enzi Baba hayupo. Yupo. Lakini huku duniani tena yupo Yesu. Yesu alipoondoka akaenda kukaa mkono wa kuume wa Baba, akasema si vema niwaache yatima, nitawatumia msaidizi mwingine. Sio msaidizi, ina maana Yesu ni msaidizi wa kwanza, akamtuma msaidizi mwingine. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Baba na Yesu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yuko kule lakini yuko ndani yetu. Yuko kule milele. Mkono wake wa kuume, mkono wake wa nguvu yuko Yesu. Lakini vile vile ndani yetu Roho. Roho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na roho ni kitu powerful kweli. Roho ya Sami ikitoka tu ndani yake hawezi ishi. Kinachomfanya Sami aishi ni roho. Kinachomfanya Mungu hayo Mungu, roho wake. Lakini cha ajabu sasa huwezi kumfikiria kama mwanadamu. Yaani anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yaani Mungu Baba aliumba. Aliposema iwe nuru, wewe unafikiri aliyotoka, aliposema iwe nuru, kilichotoka kinywani mwake sio maneno, kilichotoka kinywani mwake ni Yesu. Akaenda akafanya nuru iwepo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu yeye ndo alikuwa ametulia juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka uone kanisa ni nini. Twende kwenye kitabu cha Efeso sura ya pili. Efeso sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na impact, lazima turudi tuwe vile ambavyo tunatakiwa tuwe. Mstari wa 20. Twende mstari wa 20. Efeso 2 na mstari wa 20. Anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Sio kwamba kwenye msingi kuna mitume na manabii. Ufunuo wa Yesu uletwao na mitume na manabii ndio msingi. Yaani wanamfunua Yesu ili kanisa lijengwe juu ya ufunuo wa Yesu. Naye Kristo Yesu mwenyewe, yani hajamruhusu mtu mwingine awe hivyo, ni jiwe kuu la pembeni. Cornerstone, chief cornerstone ni lile tofali, ni lile jiwe lililo kwenye kona ambalo jengo zima kwa mlalo na kwa msimamo linanyoshewa tu kwenye hilo jiwe. Kwa lisiponyoshana na Yesu, huyo sio Mkristo, hajaokoka. Uthibitisho kwamba mtu ameokoka, Yesu anaonekana ndani yako. Hebu tuende 21. Mstari wa 21. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu la Bwana. Sasa turudi sura ya kwanza. Bila yeye hakuna hekalu takatifu la Bwana. Sasa turudi sura ya kwanza. Spirit, Efeso sura ya kwanza. Na mstari huo huo wa 21 22. Mstari wa 21 22. Mstari wa 21 na mstari wa 22. Sasa okay, angalia mstari wa 20, anasema aliyomfanya katika Kristo alipomfufua katika wafu akamweka juu sana. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Mkono wa kuume sio mkono wa kulia, kwa sababu Mungu hana mkono wa kulia na wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama wewe ni mtu mwenye malia, ina maana mkono wako wa kulia una nguvu kuliko wa kushoto. Yaani sio, Mungu hana udhaifu ndani yake, hakuna udhaifu ndani yake. Ndio anachozungumza hapo. Kwa hiyo mkono wa kuume ni popote, kushoto, kulia, mbele, nyuma, juu, chini, kokote huko ni kulia, ni upande wa nguvu wa Mungu. Upande wa nguvu wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 21. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Mstari wa 22. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Chini ya miguu ya nani? Ya Yesu. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Akamweka awe na mamlaka juu ya vitu vyote, sio kwa ajili ya yeye, kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo kama alimweka awe kichwa, mamlaka juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, kanisa lina mamlaka juu ya vitu vyote. Kanisa lina mamlaka juu ya vitu vingapi? Vyote. Mstari wa 23. Sasa angalia. Anasema ambalo, mstari wa 23. Hilo kanisa ambalo, hilo kanisa ambalo. Mstari wa 23. Au hamna mstari wa 23 nini? Ndio kama jana Chavala akasema Biblia yako mpya. Anasema ndilo mwili wake. Kwa kanisa ni mwili wake. Sasa angalia, hiki ndio hatutaki kukubali. Anasema ukamilifu wake. Ukamilifu wake nani? Yesu. Kanisa ni ukamilifu wa Yesu. Yesu ni ukamilifu wa baba yake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kwa hahitaji Yesu kuja. Hahitaji kuja na rock. Kanisa liloko na rock, Yesu ndio yuko na rock. Hahitaji kuja Kilimanjaro. Kanisa liloko Kilimanjaro ndio Yesu aliyoko Kilimanjaro. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama ambavyo Yesu alisema aliyeniona mimi amemwona Baba, aliyetuona sisi amemwona Yesu. Na kama umemwona Yesu, umemwona Baba. Wewe unamwita Baba aje afanye nini? Aje afanye nini? Wakati ameshaweka huo mtiririko. Kwa sababu yeye alimaliza kazi siku ya sita, akapumzika na hajawahi kuendelea kufanya kazi. Hajawahi. Kapumzika mpaka sasa. Na ndio maana akamwambia Yesu, keti mkono wangu wa kuume mpaka nitakapofanya adui zako wote wawe anasema kiti chako cha kukanyagia. Sio Yesu ndo anakanyaga, mimi na wewe kanisa tunakanyaga maadui wote mpaka tunawatiisha chini ya miguu yetu. Mpaka tunawatiisha chini ya miguu yetu. Kitabu cha Warumi 16 na mstari wa 20. Warumi 16 na mstari wa 20. Warumi 16 na mstari wa 20. Anasema Mungu, naye Mungu wa amani mwenyewe atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Kiingereza hatumii neno kuseta, anatumia neno kucrush. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kila aliyeokoka kuna potential ya kuachilia huyo wa kiroho aliye ndani yake. Kitabu cha Zaburi ya 82 pale mstari wa 5 mpaka mstari wa 7 anasema kwamba hawajui wala hawafahamu. Misingi yote ya nchi imetetemeka. Yote imetetemeka. Mimi nimesema hivyo ulivyo, nani amekwambia? Muulize jirani yako, nani kakwambia hivyo ulivyo? Maana Mungu si alimuuliza Adamu, akasema kwamba nilisikia sauti yako. Akasema kwamba nikajificha kwa kuwa ni uchi. Mungu akamwambia, nani kakwambia uchi? Yaani hiyo elimu inayokufanya udhani kwamba wewe ni dhaifu kuliko Yesu, nani kakufundisha? Sababu si maandiko hayafundishi hivyo. Anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Mstari ule wa 6. Mstari wa 7 anazungumza, mstari wa 7 anasema lakini mtakufa kama mmoja wa hao wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Mungu hataki kanisa lake life kama wanadamu wengine wanavyokufa. Halitaki kanisa lake lianguke kama wakuu wengine wanavyoanguka. Hataki. Na Yesu alirudia haya maneno kuyathibitisha kwenye kitabu kile cha Yohana 10. Hebu angalia Yohana 10. Yohana 10. Tupe Yohana 10. 34 na 35. Kila mara nasahau andiko. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Sasa Mungu anasema wewe ni Mungu. Unapata shida gani? Muulize jirani yako, unapata shida gani? Wewe ndo umesema wewe ndo Mungu? No, yeye ndo amesema. Sio Mungu wa kuabudiwa. Order of creation. Order of creation. Kama alivyokuwa Yesu ndivyo na wewe ulivyo duniani humu. Kitabu cha Waraka kwanza Yohana sura ya 4 na mstari wa 17 sehemu ya mwisho, kama alivyo mbinguni ndivyo na sisi tulivyo humu duniani. Yaani kama Yesu alivyo sasa hivi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ndivyo tulivyo humu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 35, ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno, na maandiko hayawezi kutanguka. Sasa kuna neno na kuna maandiko. Hajasema waliojiliwa na maandiko. Maandiko ni logos. Neno ni neno, ni andiko ambalo limevuviwa na Roho, alafu likafunguliwa ili nguvu iliyobebwa ndani ya andiko iweze kuachiliwa katika maisha yetu. Iweze kuachiliwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si andiko lina nguvu hatari. Niseme hivi, ngoja tumalize ili andiko. Na maandiko hayawezi kutanguka. Lakini ili yawe halisi katika maisha yetu, lazima maandiko yawe neno. Logos, breath of the spirit, inakuwa rema. Neno ndio linaweza kumbadilisha mtu. Kwenye Samueli wa kwanza 3:1, Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kwa hiyo katika maisha yetu kinachozuia the unveiling of Christ, kufunuliwa kwa Kristo, ni uchache wa neno ndani yetu. Sio uchache wa maandiko, uchache wa neno ambalo ni andiko lililofunuliwa. Kwenye Biblia Yesu hakuwa anafundisha kuhusu cultural context ya neno.
Alikuwa hafundishi. Yote hii ni nzuri, lakini cultural context ya neno, sijui nani context ya kipindi, hizi zote ni elimu za kichwa. Information does not transform. It does not transform. Bwana Yesu asifiwe. Revelation ndio ina transform. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kadiri neno la Mungu linavyokuwa adimu ndani yako, ndivyo ufunuo wa Kristo nao unavyokuwa adimu. Yesu anatembea kwenye barabara ya kwenda Emau, akaanza toka kwa Musa na manabii wote akiwaambia habari zinazomhusu yeye. Akachukua maandiko akayafungua. Alipoyafungua wakawa wanamuona Yesu. Na unajua maandiko yanafunuliwa kwa sababu baadaye Yesu alipojifunua akapotea, akasema je, mioyo ilikuwa haiwaki ndani yetu alipokuwa akilifunua neno kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa saba sura hii anazungumzia Samueli. Mstari wa 7. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Kwa hiyo kwa kadiri linavyofunuliwa ndivyo anavyomjua. Mstari wa 21, Bwana akaonekana tena huko Shilo, maana alijifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana. Na ndio maana unaona ministry ya sasa inafunua the mysteries of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna the mysteries of Christ and there is Christ the mystery. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia ya Kristo inazungumzia siri. Kuna kitu kinaitwa siri za Mungu, alafu kuna mahali zinazungumzia Kristo aliye siri ya Mungu. Siri za Mungu hazitakiwi tu kubadilisha maisha yako, zinatakiwa kubadilisha unavyomwona Kristo, ili zimfanye Kristo ndo awe hiyo siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi unafahamu kwa nini Yuda alimsaliti Yesu? Kwa sababu miongoni mwa wanafunzi wale ukienda kukamata hujui mkamate nani. Walikaa naye miaka 3.5 mpaka wakafanana mwendo, wanavyoongea, wanavyoweka nywele na ndevu, wanavovaa, kila kitu walifanana. Ndio maana Yuda akasema nitakaye mbusu huyu ndiye. Msije mkaenda mkawashika wote ili mje mwachambulie huko. Hata mkiwashika wote, msipojua yupi ni Kristo, hamtajua. Lazima aliye ndani ndo aonyeshe Kristo ni yupi. Sasa pale sisi tunaona tu kama Yuda alimsaliti Kristo, kuna kitu cha ndani zaidi pale. Ni wamjuao Kristo peke yake ndo wanaweza kumfunua Kristo kwa kizazi chetu. Wamjuao Kristo peke yake ndo wanaweza kumfunua Kristo kwenye kizazi chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo sio somo la kujifunza darasani. Kristo ni mtu wa kuhusiana naye ili umjue. Kristo ni mtu wa kuhusiana naye ili umjue. Kwa kadiri unavyohusiana naye ndivyo unavyomjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wa Mungu wa thamani, na ndicho kinachotokea mwanzoni unaposoma maneno ya Mungu yanakuja tu kama maneno ya Mungu, kwa sababu kuna kiwango cha neno lazima kwanza, kiwango cha maandiko lazima kiingie ndani kabla Roho Mtakatifu hajaanza kutumia maandiko kama uzi wa kumfuma Kristo ndani ya maisha yako. Ndio awe uzi wa kumfuma Kristo ndani ya maisha yetu, kitabia, kimwenendo, kifikra, kihisia, kimaamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anafikiri ilikuwa ni taabu Yesu alipokuwepo. Saa hizi ni taabu zaidi, kwa sababu angejua asingemsulubisha Bwana wa utukufu. Sasa now he has to deal with billions of Christs. Akibana Urusi anasikia kuna Kristo yuko Ulaya. Akibana Ulaya yuko Africa. Akibana, kwa sababu kanisa la Kristo ndio Kristo mwenyewe. Mtumishi wa Mungu Chacha, wewe ni mwili na kichwa. Hakuna kichwa bila mwili, hakuna mwili bila kichwa. Hakuna Yesu bila kanisa, hakuna kanisa bila Yesu. Hakuna. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo tunavyopata dominion, na kinachohitajika ni chakula tunachokula. Chakula tunachokula. Na ndio maana siku ya leo Tuondoke na hili jambo moja tu kwenye session ya kwanza. Mungu atusaidie tubadilishe namna tunavyosoma maandiko. Usijitahidi kuelewa kwa sababu maandiko hayaeleweki kwa kichwa. Maandiko, sababu ndani ya maandiko kuna mtu, lazima ukutane naye. Lazima ukutane naye. Yale maandishi yale, kuna mtu mule ndani. Hazizungumzi habari za mtu, ni mtu yuko mule ndani mpaka afunuliwe, ndipo transformation inapoanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie. Ndio maana Daudi akasema kwamba fungua macho yangu nione mambo ya ajabu yatokayo kwenye sheria yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atufungue macho yetu tuone. Aruni, nakuomba kwenye kinanda, ili macho yetu ayafungue ili tuone mambo ya ajabu yatokayo kwenye sheria. Mambo ya ajabu sio vitu. Mambo ya ajabu ndo huyo wa ajabu aitwaye Yesu Kristo. Yesu Kristo. Na anavyozidi kufunuliwa, tunazidi kubadilishwa kwa uso usiotiwa utaji. Utaji ni kile kinachokufanya usimuone Yesu kwenye Agano la Kale. Tunarudisha kama kwenye kioo utukufu wa Mungu. Nasi tunabadilishwa ili tufanane na utukufu huo huo, toka utukufu hata utukufu. Nikisoma neno, kioo kinanionyesha shida yangu, alafu neema ya neno inanibadilisha. Yesu anajua kwamba nimebadilishwa vya kutosha kwenye neno. Akija akijiangalia ndani yako anajiona. Anajiona. Yesu ni kioo cha kunionyesha mapungufu, na kwa kadiri ninavyoona mapungufu na kuruhusu Yesu wa neno abadilishe yale mapungufu, Yesu ataendelea na hiyo ministry mpaka ajione ndani ya yule ambadilishaye. Hata Yesu mwenyewe atasema nilizaaga. Kwenye Biblia mara mbili Yesu aliita wanafunzi wanangu. Mara mbili. Yule mtu ambaye alikuwa kwenye lile godoro aliteremshwa na watu wanne, akasema mwanangu, dhambi zako zimesamehewa. Alipofufuka akamwambia wanafunzi, wanangu, mna kitoweo? Sasa Yesu ni ndugu yetu au ni baba yetu? Maji, barafu, mvuke. Huyo huyo mmoja ambaye kutegemeana na kinachotakiwa kufanyika anajifunua. Anajifunua kama mwana bila kuacha kuwa baba. Ndio maana wanafikiri tunaabudu miungu mitatu, tunaabudu Mungu mmoja. Uzima milele ndio huu, kumjua Mungu wa kweli wa pekee mmoja, na Yesu Kristo aliyemtuma. Na alipotamani kujulikana alimtuma Yesu Kristo. Kwa hebu Mungu atupe kiu ya neno, kusoma na kusikiliza watumishi wa Mungu wanapoongea. Watumishi wanapoongea, wanapoleta kwetu siri za Kristo. Wataleta kwetu kanuni za Kristo, lakini ndani ya kanuni za Kristo yupo Kristo. Kanuni za Kristo zinabadilisha temporal needs zetu, lakini Kristo anatubadilisha sisi eternally kwa yeye kujidhihirisha kupitia neno lake. Ndicho kinachofanya kanisa wawe wa kiroho. Na kanisa likiwa kiroho haliwezi kuzuilika. It's the unstoppable church. Kwa sababu lina operate kwenye upeo ambao shetani hawezi kulimatch kanisa kwenye upeo huo. Kanisa linapata shida kwa adui kwa sababu kanisa bado hatujaanza kuoperate kwenye hiyo realm ya spirituality. Kwa adui anatushinda kwenye realm hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu aliye hai. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo limekuja kwetu. Natamani lichokoze kiwango kipya cha kiu ya neno lako katika maisha yetu, ili kwa kadiri Roho Mtakatifu anavyofunuliwa katika maisha yetu, anafunuliwa katika maisha yetu, tubadilishwe hatua kwa hatua, toka utukufu hata utukufu, ili tufanane naye, ili tulete mguso na tulete badiliko katika maisha haya. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe. Sante Yesu kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya uaminifu wako, katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Nina dakika 4 tu nitoe ushuhuda, alafu atakuja mtumishi wa Mungu Dickson Mtalitinya.
Wakati sijaokoka nilikuwa nateswa sana na nguvu za giza sana. Nikilala nabanwa nazo. Ilifika mbaya mpaka nikijilaza hata kama niko macho nabanwa nazo. Nilipookoka nikibanwa nilikuwa nazikemea kwa jina la Yesu. Na ni baada ya kukemea kwa muda mrefu ndio zinaniachia. Nikasema there must be something better than this. Lazima kuna kitu bora kuliko hiki. Siku moja nimetoka kwenye huduma, nimeshaokoka, ni mtumishi tayari, nimetoka kwenye huduma nimechoka. Alafu nikalala. Nimechoka kweli siku hiyo. Alafu yakaja tena. Yakanibana. Na kati yanakuja, unajua yanakuja. Nikasema leo hata yanibane tu, yaniue. Na yatakuwa kweli. Watu wanakufa kwenye usingizi wanasema cardiac arrest, kumbe wamebanwa na mapepo. Sasa wakati nabanwa, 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 ghafla ndani ya roho yangu likaja ile Zekaria 2:8, akugusaye anagusa mboni ya jicho langu. Haikuja kama andiko, ilikuja kama revelation. Nikasema, oh, Mungu, kama uko radhi mboni ya jicho lako ibanwe na nguvu za giza, ni wewe. Kwa sababu niligundua mimi ni mboni ya jicho la Mungu. Kuna nguvu ilitoka ndani, ilisukuma hiyo nguvu mpaka kesho. Hakuna pepo lililoumbwa ambalo linaweza likanibana. Kwa sababu by virtue of that revelation kwamba anigusaye, sio anibanaye, anigusaye, anagusa mboni ya jicho la Mungu. Penda kuwa na ushirika wa neno. Mungu atajifunua katika neno na atayabadilisha maisha yako.